Kiongozi wa upinzani nchini Venezuela, Maria Corina Machado, amesisitiza kuwa atakuja kuchaguliwa kuwa rais wa nchi hiyo wakati mwafaka utakapofika, licha ya Marekani kumpa kisogo baada ya kumuondoa madarakani Nicolas Maduro. Uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump kumuunga mkono makamu wa rais wa zamani wa Maduro, Delcy Rodriguez, kama kiongozi wa mpito umekuja baada ya operesheni ya kijeshi ya Marekani iliyofanyika Januari 3 mwaka 2026 iliyofanikisha kukamatwa kwa Maduro. Akizungumza na kipindi cha Fox and Friends baada ya kukutana na Trump mjini Washington, Machado mwenye umri wa miaka 58 alisema, "Ninaamini nitachaguliwa kuwa rais wa Venezuela wakati mwafaka utakapofika na nitakuwa rais wa kwanza mwanamke." Licha ya chama cha Machado kuwasilisha ushahidi wa Maduro aliiba kura katika uchaguzi wa mwaka 2024, madai yanayoungwa mkono na Washington. Rais Trump amedai kuwa Machado hana ushawishi wa kutosha miongoni mwa Wanavenezuela. Badala yake, Trump amemchagua Rodriguez kwa sharti kuwa atatoa fursa kwa Marekani kufikia akiba kubwa ya mafuta nchini humo. Katika hali ya kushangaza, Machado ambaye alishinda tuzo ya amani ya Nobel mwezi uliopita alimkabidhi Trump nishani yake wakati wa chakula cha mchana ikulu ya White House. Alisema Trump anastahili tuzo hiyo kwa juhudi zake, ingawa kamati ya Nobel ya Norway inasisitiza kuwa tuzo hizo haziwezi kuhamishwa kwa mtu mwingine. Trump alikuwa amefanya kampeni kubwa ya kuitaka tuzo hiyo mwaka jana, akidai amezima vita 8 duniani. Wakati Machado akipokelewa kwa shangwe na wafuasi wake mjini Washington, mpinzani wake Delcy Rodriguez alikuwa akitoa hotuba ya hali ya taifa bungeni nchini Venezuela. Rodriguez amesisitiza kuwa serikali yake haitoiogopa Marekani na itapambana kidiplomasia, huku rais wa zamani Nicolas Maduro akiendelea kusota gerezani jijini New York akikabiliwa na mashtaka ya usafirishaji wa dawa za kulevya. Maoni yako ni yapi? Niende kwenye comment, maoni yako itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.